Karibu Tuzo Online.
Hawa hapa ni Marumo Gallants ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kulikuwa na mambo mengi sana ya wao kutua katika ardhi ya Tanzania ambapo ilitakiwa tuwe toka siku ya Jumapili, lakini mambo yakawa tofauti mpaka ambapo wamewasili siku ya hii leo alfajiri na jioni wanakuja kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo ambao utapigwa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni, tofauti na ambavyo imekuwa ikifanyika mara nyingi mechi kupigwa majira ya saa 1. Wameona yale mambo ya taa kuzima katika dimba la Benjamin Mkapa yasije yakajirudia tena kama ambavyo yalitokea kwenye mchezo uliopita dhidi ya Rivers United, lakini mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Na huyu unayemuona ambaye amevaa tisheti nyeupe na bukta yake nyeusi ni kocha wa klabu hii ya Marumo Gallants, anaitwa Dylan Kerr. Amewahi kupita katika miamba hii ya Kariakoo kwa maana ya watani wa jadi upande wa pili Simba Sports Club msimu wa mwaka 2015-16, na Simba ilimaliza katika nafasi ya tatu, Yanga akiwa bingwa. Na kwenye mechi zile za watani wa jadi Dylan Kerr yeye alikufa kwenye michezo yote. Kwa lugha nyepesi, hajawahi kuifunga Yanga. Anaenda kutana nayo tena nafasi nyingine ya yeye kuona kama ataweza kufanya kile ambacho anaweza kufanya ambacho amekifanya kwenye michezo iliyopita ya Marumo Gallants, wakifanikiwa kufika kwenye hatua hii ya nusu fainali, kuitoa miamba kama Pyramids kutoka kule nchini Misri sio kazi ndogo kabisa. Pyramids wamejidadavua na kuwa miamba kwelikweli ya soka barani Afrika, japokuwa wao wamekuwa wakishiriki zaidi michuano hii ya kombe la shirikisho lakini huwezi kubeza uwezo wao ule ambao wanao. Wamekwisha fika fainali ile ambayo walifungwa na RS Berkane, lakini wamekwisha kucheza nusu fainali, wamekwisha cheza robo fainali. Kwa hiyo ni miamba ambayo wazoefu kwenye soka na michuano hii ya CAF Confederation Cup, lakini Marumo Gallants wakawatoa sare ya bao 1-1 wakiwa ugenini kwa maana ya kule nchini Misri, lakini wakapata ushindi wa bao 1-0 wakiwa katika ardhi ya Madiba kwa maana ya kule South Africa, na kuwafanya waweze kufika hatua hii ya kwenda kukutana na wananchi. Dylan Kerr akiwa kocha mkuu wa klabu ya Marumo Gallants. Kule nchini Afrika Kusini kwenye msimamo wana hali mbaya kwelikweli, na wengi wakawa wanaona kama wanaweza kushuka hata daraja kutokana na kiwango ambacho wamekuwa nacho kule nchini Afrika Kusini, wakiwa chini kwelikweli kule kwenye msimamo. Mechi yao ya mwisho wamecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao Mamelodi ndo mabingwa wa ligi ya South Africa kwa hivi sasa wakiwa wanamalizia tu michezo ambayo imebaki. Kichapo cha mabao 2-0 kimewafanya Marumo Gallants kuendelea kupambana kule chini. Huo ulikuwa mchezo wao wa mwisho, wakati Mwananchi yeye mchezo wake wa mwisho huku alikuwa hana wasiwasi. Ni mchezo ambao ameibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kuweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuelekea ubingwa, na pengine anaweza akatangazwa bingwa kabla ya mchezo wa marejeano dhidi ya Marumo Gallants, kwa sababu anacheza dhidi ya Dodoma tarehe 13 na mechi ya marejeano dhidi ya Marumo Gallants ni tarehe 17. Kama akishinda hiyo mechi Yanga, basi anakuwa bingwa. Kwa hiyo anaweza akaenda kule Afrika Kusini akiwa anajua kwamba tayari ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nabi anasema ni mchezo mgumu na hawa Marumo Gallants sio wa kuwachukulia poa, na mashabiki wasije na matokeo yao. Wakija uwanjani na kuona wachezaji wamekosea ama matokeo hayaendi vile ambavyo wao wanatamani yawe, wasianze kuwageuka na kuanza kuwazomea, kwa sababu hiyo itawavunja moyo zaidi. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.
Mimi ni Zamuoni Mbwale.